Bana Dimpoz, now let's get to the real business, au sio?
Aha.
Mhm.
Baada ya kuwa huko GSM kama creative director, tukaona wasanii wengi sana wamekuwa wakifanya shows za Yanga Day. Tuliona kuna wasanii kama Marioo, Harmonize, Jux, G Nako, Billnass, Bill Nenga na hata pia Diamond Platnumz. Na story ambazo ziko katikati hapa ni kwamba Dimpoz wao unahusika katika kuandaa ile show au kupendekeza majina ya wasanii. Hii imekaje?
Yeah, I'm part of the team, au sio? Kwa sababu kwa upande kama wa GSM, kwa sababu kama tamasha kama lile linaandaliwa kwa na Yanga, lakini kwa ushirikiano pia na mdhamini ambaye ni GSM.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa sisi, mimi nakuwepo upande pia kama wa kampuni, na sio tu kwenye tamasha, kama umeweza kuona hata content za jezi, kama zile jezi tukiwa tuna launch new kit. Of course, kwa upande wangu mimi ndio tumekuwa tunafanya hayo matangazo, mimi na timu yangu, umeelewa, my department au naweza kusema the plug, tunakuwa tunafanya.
Oh yeah.
Kwa hiyo ikifika kwenye swala, kwa sababu kampuni tayari ina msanii ndani yake, kwa hiyo ni rahisi kwa msanii ku close deal na wasanii wenzie.
Oh yeah.
Kwa hiyo yeah, kwa hiyo klabu inakuwa inapendekeza bwana, labda tunataka fulani na fulani. Ni kama tu kampuni zingine zinavyofanya kwamba client anasema namtaka fulani na fulani kwenye shughuli yangu, umeelewa? Kwa hiyo unakuta Yanga pia na yenyewe inapendekeza kwamba okay, tunamtaka fulani na fulani, je, unaweza kuongea nao? Kwa naongea nao, tunakubaliana terms na condition, basi tunamaliza mezani. Kwa hiyo yeah, naweza kusema kwenye hizo kazi nyingi nimekuwa pia nahusika, yeah.
Just like that. Oh yeah.
Okay.
Kwa tunatoa mashavu kwa wana.
Na kunakuwa kuna mashavu yanatoka kaa kawaida. Na kunakuwa kuna vigezo maalum vinakuwa vinaangaliwa kwa msanii kupata stage kama ile pale siku ya Yanga Day.
Yeah, mara nyingi kwanza msanii mwenyewe lazima awe shabiki wa timu. Ndio maana mimi hujawahi kuniona nimeimba, kwa sababu mimi najulikana Simba. Umeona? Kwa hiyo si ningeweza kujipa shavu mwenyewe.
Yeah.
Yeah, lakini ukiachana na hiyo tunaangalia kwamba okay, cha kwanza msanii lazima awe mshabiki wa timu.
Oh yeah. Oh yeah.
Au labda siku hizi kumekuwa na kuhama watu, kuta mtu kahama, kahamia huku. Kwa hiyo hiyo tunatoa nafasi hiyo ya kwanza, na pia tunaangalia mwingine anakuwa katengeneza ngoma kali, kwa hiyo pia anapewa opportunities kwamba ametengeneza ngoma kali ambayo inahusiana na klabu, umeona?
Yeah. Yeah, talking about kuwa Yeah.
Kwa hiyo anapata pia opportunity, yeah.
Talking about kuwa Simba, kuna kitu ambacho pengine mimi ndo nimenotice siku hizi, sikuoni sana Dimpoz yule shabiki wa Simba hasa. Sometimes ulikuwa mnaenda uwanjani na Salama Jabir na Mheshimiwa Mwana FA, yani kulikuwa kuna vibe fulani hivi ya mashabiki wa Simba ambayo hata kwenye Twitter mlikuwa mko active sana. Baada ya kuwa unafanya kazi na GSM kama wao wakiwa ni wadhamini wakuu wa klabu ya Yanga pia, hata sometimes Simba ikiwa inacheza hauposti labda au nini, kunakuwa kuna ugumu kufanya kazi ukiwa wewe ni shabiki wa Simba lakini bosi ni Yanga.
To be honest hakuna ugumu kabisa, kwa sababu katika hii kampuni hapa, kumbuka, ina wafanyakazi wengi.
Yeah.
Kuna watu Simba, kuna watu Yanga. Hizi ni klabu zetu za kwetu. Simba na Yanga ni kama utamaduni, umeelewa? Yani either way kuna mmoja lazima awe Simba, lazima mwingine awe Yanga. Kwa hata hii kwenye kampuni hapa kuna ma GM, kuna nani, kuna ma director, kuna ma CEO. Kila mtu hapa kuna mmoja Simba, mwingine Yanga. Yani hiyo ni kawaida, haihusiani kabisa.
Oh yeah.
Na uzuri G mwenyewe anajua kwamba, kwa hiyo tena tunataniana sometime, na mimi kuna time namtania na mind, umeelewa?
Okay.
Tena utani wa Simba na Yanga mimi unajua naweza kutania, nikimtania sana nachezea block.
Ah.
Sasa atanitafuta kwa sababu unakuta kuna kazi labda inatakiwa kufanyika, ndio inabidi ani unblock, lakini unakuta oya, utani wako sitaki, tutazinguana.
Oh yeah.
Kwa naambia, sasa si mpira, nyinyi mbona mnatania? Na hata ukiangalia mechi ya juzi ya Ngao ya Jamii nimetania. Kama umeona nitengeneza dogo Dimpo mpya.
Nimeona Dogo Dimpo yeye alivyokuwa na wachana.
Yeah. Kwa hiyo sometime labda unakuta tu sina muda ule labda imetokea, lakini eti mimi sijawahi kujificha, na hiyo inajulikana.
Oh yeah.
Oh yeah.
Na mmoja ya rafiki yangu mkubwa ni Engineer Hersi kabisa.
Oh yeah.
Yani ukiachana na mambo ya nje ya mambo ya kazi, ni mtu ambaye Kama tuko hapa Bongo tuna hang kila siku. Umeelewa? Yani tuna maskani yetu, tutaenda tutapiga story na tunazinguana vile vile, oya vipi bwana rais, mbona mnawapa wachezaji wanakula chumvi tena nini?
Yeah.
Kwa tunataniana, ni kawaida yani.
Yeah.
Ushanielewa?
Yeah.
Yeah, kwa hiyo hiyo hainani. Yani huwezi, yani
Lakini pia mmoja kati ya wachezaji ambao alikuwepo klabu ya Yanga, Mayele, alikuwa ni mshikaji wako sana, alikuwa ni mwanao sana.
kabisa.
Kuna time mlishapiga picha hata hapa juu, alishakuja home, mlikuwa mna ride, umempa deal ile ambayo alifanya na Irene Uwoya mpaka watu wakaanza kuhisi labda yeye na Irene Uwoya wana date and stuff like that.
Sana. Yani Yeah.
Kuondoka kwa Mayele klabu ya Yanga, unahisi itakuwa ni pengo gani?
Of course ni pengo kubwa, lakini kama klabu I'm sure wanajipanga na wamesajili wachezaji. Unajua wachezaji nao mpaka aizoee ligi na nini, sometime it will take a time, lakini pia ni ngumu kumreplace mtu kama Mayele, lakini I'm sure wana wachezaji wazuri wengine. Kwa hiyo itakapofika time, I mean, watajipata tu.
Okay.
Ama ni kawaida hiyo kwa klabu. Hata Simba kuna time aliondoka Miquissone na Chama, pia ilikuwa hivyo hivyo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nafikiri hilo ni swala la muda tu, mambo yatakuwa sawa. Kwa hiyo of course Mayele lazima utamzungumzia vingi. Huwezi kusema kwamba kuna mtu atakuja kumfunika Mayele kwa sababu ameondoka, ameacha statement, unajua amekuwa top scorer, yani kafanya vitu vingi sana ndani ya miaka miwili.
Mm.
Ni top player, umeona?
Okay.
Makes sense.
Na.